Tuipongeze sana chama cha mpira wa miguu, wamefanya kazi kubwa. Tuipongeze serikali yetu chini ya mama yetu Samia, wamefanya kazi kubwa, lakini pia tuwapongeze vilabu vinafanya juhudi na jitihada ili kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linasogea.
Kisugu, ilikufikia stori ya klabu ya Simba kuuzwa, naona limekuwa kubwa sana.
Simba haijauzwa, Simba ina wanahisa. Shida hapa shule, kuna kuuza na kuna wanahisa. Mwanahisa naye kwa utaratibu anakuwa mmiliki katika hisa alonunua juu ya hilo eneo. Sio vizuri kuitaja kampuni moja kubwa, mimi ni mwanahisa, lakini kila mwaka naye nachukua gawio kutoka katika kampuni. Maana yake nami ni mmoja wa miliki katika hiyo nini. Kwa hiyo Simba haijauzwa kwa mujibu wa taratibu za sheria. Nendeni mkasome sheria katika Baraza la Michezo BMT, imetungwa 1900 2012. Inasema vilabu vyote vya wanachama vitakuwa mali za wanachama, sio mali ya nini? Ya mtu. Na ndio maana kwa mujibu wa sheria utaratibu, wana Simba wana hisa 51, mwekezaji ana hisa 49. Nani mwenye mali? Nani mwenye mali?
Wana Simba.
Kasema yeye ni mmiliki, ana haki kwa sababu ana hisa ndani ya Simba. Ukiwa na hisa 1, 2, 3, wewe unakuwa nani? Kosa nini? Shida shule.
Aliyokosa shule hapa ni nani? Wanachama ama wachambuzi?
Tafsiri za watu wale ambao wanaokwenda kutafsiri tafsiri ambayo sio sahihi. Kuna muda mwingine unakosa shule kwa sababu hujui kutafsiri sahihi kwa jambo ambalo lilokuwa mbele. Kwa hiyo hapo waliokosa shule ni wale ambao wameshindwa kutafsiri tafsiri sahihi ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo.
Kwa maana ya wachambuzi ama baadhi ya wanachama.
Yoyote uliyomsikia wewe, aidha awe mchambuzi, awe mwanachama, awe nani,
Kuna namna imewatikisa kuelekea kwenye hii vita ambayo leo mnahitaji kwenda kuimaliza hapa Lupaso.
hajatikisa hata kidogo. Kwanza nataka niwaambie waandishi wa habari na wana Simba wasikie. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba kutokea tawi la Simba Makini, mwenye namba kadi namba 05268. Nilihudhuria vikao vyote vya mabadiliko ya klabu ya Simba vilivyoanzia Polisi Messi mpaka kuja katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Wana Simba wanachama asilimia kubwa walitamani timu iwe ya mtu. Na timu kuwa ya mtu si ajabu. Manchester United anamiliki mtu, kuna mtu anabisha? Chelsea anamiliki mtu, kuna mtu anabisha?
Uko sahihi. Uko sawa.
Manchester City na watu na nini anabisha? Na ndio maana nendeni mkaite kumbukumbu. Wanachama wa Simba walipotaka kuamua kumpa mwekezaji asilimia 51 aliyepewa dhamana na serikali, Waziri Mwakyembe akasema kwa mujibu wa taratibu za sheria za nchi ili alifanyaje? Halitakiwi. Hebu nendeni mkatusaidie. Nendeni mpeleke mawazo sahihi ya wana Simba. Acheni na propaganda hizi. Hakuna mwana Simba aliyetikisika. Leo asilimia kubwa ya wanasimba ukiwahoji wanatamani kuiona Simba anamiliki nani? Mtu, ili mizongwe katika haya mambo yaweze kuondoka. Leo mfano kuna wanachama, mtu anajiita mwanachama wa Simba. Nenda kaa naye chini mwambie faida wewe katika Simba unachangia nini? Anakwambiaje?
Anakuja uwanjani.
Na ndio maana mwisho wa siku hata mshabiki uwanjani anakuja. Mwisho wa siku wenzetu walifanya maamuzi. Lakini sitaki kulizungumzia sana hilo. Mimi nafikiri tuzungumzie Simba leo anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya JWANENG Galaxy. Inshallah wana Simba tupige dua ili kuhakikisha Simba anapata mafanikio mazuri.
Sawa, kwenye wanasimba watatu ama 10, 7 watakuambia kwamba hii leo wanacheza na zaidi ya JWANENG Galaxy. Wanacheza na Galaxy, wanacheza na Wydad na kuna watani wenu pia mnawataja kwenye huu mchezo. Kuna uhalisia ama kwenye kile ambacho wewe Mikoi unakiwaza?
Wako sahihi. Wako sahihi. Kwanza kwa mujibu wa mitandao ya kijamii ambayo kwa asilimia 70 tunaiamini taarifa zake zinavyotoka, si ndio? Wydad wamesema wao watawapa support nani? JWANENG Galaxy. Maana yake hiyo moja, si ndio? Lakini waandishi wa habari mnajua Simba na Yanga tuna siasa zetu za mpira, huwa tukubaliane katika mechi kama hizi. Maana yake katika uhalisia lazima wao watamsupport nani? JWANENG Galaxy. Inakuwa timu ya ngapi hiyo? Kwa hiyo JWANENG Galaxy akiingia uwanjani anakuwa mwakilishi wa timu mbili. 2 jumlisha 1 inakuwa ngapi? Wanachama wa Simba wanasema hivyo wako sahihi.
Kocha wa Jwaneng anasema kama Simba mmekuja na kisasi kwenye mchezo wa leo, wala sio hesabu zao.
Maadui watatu.
Wao wanaona mchezo huu ni wa kawaida kama ule ambao walishinda mara ya mwisho hapo hotelini.
Anasema Simba amekuja,
Alijibu swala la mwandishi jana kwenye press kwamba nafahamu Simba wametangaza kuwa ni mechi ya kisasi, ila sisi hatukioni kisasi chochote, kwetu ni mchezo wa kawaida kama ule ambao tulishinda dhidi yao hapa Benjamin Mkapa.
yeye mtazamo wake anasema waje hivyo, sisi tunakwenda kulipa kisasi. Kwa sababu wana Simba ni wanadamu kama wanadamu wengine, imani zao tofauti. Wako watu wanaamini Taurati, wako watu wanaamini Injili, Zaburi pamoja na nini? Qur'an.
Vitabu vyote vya dini vimeruhusu kulipa kisasi. Asitutishe. Dhamira ya Simba na nia ya Simba, tunakuja kulipa nini? Kisasi. Asiwe na hofu katika ili, akae atulie. Amefika katika ardhi ambayo iko salama, kwa bahati mbaya, bahati nzuri ametukuta kidogo tuko na msiba wa mzee wetu Alhaji Hassan Mwinyi. Lakini moja ya kwenda kumwenzi mzee Alhaji Hassan Mwinyi, unaona uwanja huu, uwanja wa Uhuru, Simba inacheza, Rais Mwinyi alipata dharuba hapa kuja kuisupport Simba Sports.
Yeah, Uhuru.
Kwanza akiwa kama rais, lakini pia akiwa kama mwanachama wa Simba Sports. Kwa hiyo nawaambia wachezaji wa Simba wanahitaji kumwenzi aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano Mzee Mwinyi. Kumwenzi kwake ni kwenda kuwapiga goli 8 Jwaneng Galaxy. Inawezekana. Kama waliweza kuifunga timu ya 12 kwa ubora kwenye bara la Afrika, Horoya watashindwa wapi? Shata mtaa hawa? Mimi naamini tunakuja kweli kulipa kisasi, ili asiwe na hofu, ili atulie. Na ndio maana wana Simba wamefika mapema kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa, ili kuhakikisha tunalipa kisasi.
Moyo wa kuwaza kisasi tu hauwezi kuwafanya muwe na presha kubwa sana kwenye mchezo. Pengine nyinyi mashabiki na wachezaji ambao wanakwenda kuifanya hii kazi. Tumalizie hapo.
Simba ina mwalimu mkubwa sana, mwalimu ambaye anajua pressure kuishusha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hicho kisasi nilichokuja kulipa kiwezi kutoka katika leni na kutupa pressure. Mimi nafikiri neno la kisasi linakuja kutupa nguvu kupambana. Unajua siku zote uko nje kuna mtu kila siku anakupigia mtoto wako, si ndio? Ukimchungulia dirishani unamwona jirani anampigia, anasema si. Na kuna watu wamepata ugumu kwenye maisha. Huyu aliyepata mseleleko kwenye maisha ameamka tu na kulala, kuamka anakuta ndani kuna gari, shule, siku na nini. Lakini kuna mwingine ameacha, anaambia baba yako toka azaliwe hata nyumba ya kupanga je kupanga na lala nje. Maana yake huyu anakujua ugumu wa maisha ni nini. Na ndio maana katika vitabu vyote kuna kitu kinaitwa nini? Zali. Zali ni neno lakini lina tafsiri sahihi. Wewe nenda Dar es Salaam Africa sikawaulize. Haswa msemaji wao nendeni mkamuulize. Hiki ambacho kilichotokea Yanga kupata robo finali ilikuwa mipango yao, na akikwambia ilikuwa mipango yao, njoo Mbagala nakupa kibanda changu mimi na mia kwetu Mkuranga.
Kauli yake mwenyewe.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawa watu ambao wameseleleka, sisi tunakwenda kwenye maisha yetu. Na wao baada ya kujua maisha ya Simba robo finali, ndio sisi wakatupa jina la nani? Mwaka robo. Mwaka robo sio lilikuwa jina la kejeli, lilikuwa jina la sifa. Lakini Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujafanyaje? Sisi tulitoka Suluhu hapa na Al Ahly, si ndio? Wakasema yeye nayo klipu ya ndugu yangu Alikamwe. Unajua mimi nampenda sana Alikamwe Swaibango. Klipu nayo anasema sisi tunakwenda kuwafundisha Simba namna kumfunga Al Ahly, kamfunga.
Kafungwa yeye.
Haijawezekana.
Basi mkimuuliza nendeni bwana Kisugu anatembea na klipu yako. Katuambia tuje kukuuliza uliwaambia watu unakwenda kuwafundisha namna Al Ahly anafanyaje?
Anapofungwa.
Goli alofungwa Yanga jana Tobo mabeki wanne. Nendeni mkarudie.
Ulikuwa makini sana kuangalia.
Tobo, mimi waga siangalia mechi zao, nimeangalia klipu tu zile. Tobo watu wangapi? Wanne. Brother, Al Ahly unapocheza naye ni klabu namba 1 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni klabu ya pili kwa kukusanya mataji duniani. Simba alipokwenda kutoa suluhu, tupeni heshima kubwa waandishi. Na waambieni kwamba Simba kuna kazi kubwa wanaifanya juu ya hawa.
Sio kawaida.
Tumepiga na Al Ahly dakika 180. Ngoma suluhu kuja na watoto mjini Patulo. Kweli sio kweli? African Football League. Walikuwa wanaona kitu kama sisi tunaweza. Tunaweza. Goli mwanaume kaeka kimbangulile, mwanamtoto imo tobo. Kila mtu anapanua imo. Kila mtu imo.
Bwana, mchezo mwema.
Asante, niwashukuru waandishi wa habari. Nitoe pongezi kwenu kwa kweli, kwa dhati kutoka moyoni mwangu kwa niaba ya wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, mnawapa support sana, mnaisupport sana timu yao ili kuhakikisha timu inakwenda kufanya vizuri. Na mashabiki wa Simba wanaamini moja ya timu yao kufika hapa ambako Simba ilikofika, waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri inofanyaje mniofanya. Tuchukue nafasi hii tuendelee kuwaombea waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema kwa kazi kubwa, lakini nanyi waandishi wa habari nasi wa Tanzania tuungane kwa pamoja, tuendelee kumwombea mzee wetu aliyekuwa rais wa awamu ya pili, mzee Alhaji Hassan Mwinyi. Mimi nafikiri muda huu ndo anapelekwa katika nyumba yake ya milele kwa maana ya kaburi. Kikubwa kilichobaki ni kumwombea. Mwisho wa siku lazima tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.